Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia siri ambayo imefichuliwa na naibu rais Profesa Kindiki kwa kupotea ama kutoonekana in public kwa muda sasa tangu Disemba tarehe 20 wakati alifanyiwa mahojiano na vyombo vya habari, na kumekuwa na hafla za kitaifa hapa na pale. Kumekuwa na hafla mbalimbali ambazo hajaonekana kwa sababu wakati tulikuwa tunavuka mwaka, Ruto alienda kule Kisii Nyanza, lakini hatukumuona Profesa Kindiki. Mazishi ya mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula hakuonekana. Mazishi ingine ya aliyekuwa seneta katika kaunti ile ya Embu hakuonekana. Tamasha mbalimbali, kikombe cha gavana kilichoandaliwa kule Homa Bay, Gladys Wanga hakuonekana, wakati Rais Museveni wa Uganda alikuwa amehudhuria tamasha ambayo iliandaliwa kule Siaya. Raila Odinga ndiye alimkaribisha na Kithure Kindiki ndiye alikuwa mkaribishe kabla ya rais wa Kenya kuingia. Lakini hayo ndio tunaenda kuangazia siri ambayo amefichua. Kuna kanda naweka yake hewani ili uisikize, tusikie ni kipi ambacho anazungumzia, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ninaomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio kwa sababu sijafika kwa studio. Na sema asante na shukuru. Lakini kabla niweke hiyo kanda ya Profesa Kindiki vile amefichua siri kwa nini hajaonekana kwa muda sasa, na ninaomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zangu zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, barikiwa sana kwa kutii ombi langu. Karibu. Naomba tusikize sauti ya Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kile ambacho anafichua siri siku ya leo. Tumsikize naibu rais Profesa Kindiki.
I'm left with a few hours. My holiday is coming to an end, and therefore I need to enjoy whatever is left and ignore everything else. Ignore everything else. Completely. Completely. Just ignore everything else. Yeah. Yeah. Don't fall into the trap of triviality and small things and small issues and little things and so forth. We have a business. I am glad His Excellency the President allowed me a few days off. I feel so energized. And I believe that this is a year that all of us, we will rally, support the President, and take Kenya to the next level. Asanteni sana.
Umesikiza sauti ya Profesa Kindiki. Ameonekana kwa mara ya kwanza baada ya kutoonekana kwa muda tangu tarehe 20 mwezi wa Disemba mwaka jana. Alionekana katika hafla ya harusi ama alihudhuria sherehe ya harusi ya mtoto wa waziri wa utalii Rebecca Miano katika kaunti ile ya Kiambu. Profesa ameweza kutumia lugha ya Kiung'eng'e kwa mazungumzo yake, akasema ya kwamba nitakuwa na tafsiri tu, ignore everything else completely, don't fall into the trap of triviality and small things and small issues and little things and so forth. We have a business and I'm glad His Excellency allowed me a few days off. I feel so energized and I believe this is the year of working. Yani amepuzilia mbali mambo ambayo yamekuwa yakipita katika mitandao na rumors kuhusiana na kukuwa na shida ama uhasama serikalini, akapuzilia mbali hayo yote. Mambo ya kuna madai kwamba kuna wamekosana katika ikulu, lakini amesema hayo yote hayakuwa. Now, I want to put this into perspective. Siri ambayo amefichua, one, kwa mazungumzo yake amesema amekuwa kwa likizo. Najua mimi sijui kama manaibu rais wanakabidhiwa nafasi ya kuwa na likizo kwa sababu wao ni viongozi ambao walichaguliwa kufanya kazi ama waliteuliwa kufanya kazi kuwatumikia Wakenya, lakini amefichua siri ya kwanza kwamba amekuwa kwa likizo ambayo aliweza kupewa na Rais William Ruto. Sasa kitu tunajua hapa, likizo manaibu rais hupewa, sielewi, lakini marais wao hupewa likizo, nani anawapea? Lakini yeye amesema ya kwamba amekuwa kwa likizo fupi na sasa amerejea kazini, na anamshukuru Rais William Ruto kwa kumkabidhi nafasi ya likizo na sasa atakuwa anachapa kazi. Namba 2, kitu ninatoa kwa statement yake, kwa sababu aliweza kusema ya kwamba ignore everything, small things or small issues, yani achana na vitu vidogo vidogo mnasikia hapa na pale. Inamaanisha kwamba huenda kalikuwa na kakitu kadogo chini ya maji, lakini amesema ignore vitu vidogo vidogo, sasa tutakuwa tunafanya kazi. Maybe sielewi, lakini watu wengi wamekuwa wakiuliza where is Professor Kithure Kindiki? Sasa amejibu na akusema kwamba amekuwa kwa likizo. Najua sasa wengine tulikuwa tushadai kwamba ameweza kujiuzulu kwa kuhudhuria hafla za kitaifa, kwa sababu tumekuwa tukimuona rais peke yake akitembea pasipokuwa na uwepo wa Profesa Kindiki. Unajua sasa mtu akijiuzulu kuhudhuria hafla mbalimbali kumaanisha hataki kuzi hudhuria, lakini sasa ameweka wazi na kusema ya kwamba amekuwa kwa likizo. Sasa kuanzia leo tutakuwa tunajua kwamba manaibu rais sometimes wanaenda likizo. Sijui, unajua sasa kila ambacho tunajua ni kwamba members of parliament they are currently on recess. Wao ndio walikabidhiwa likizo kidogo, na sasa tumegundua kwamba hata manaibu rais wanakabidhiwa nafasi ya kupumzika. Hivyo ndivyo hali ilivyo, but sasa amefunguka na kusema kile ambacho kinaendelea na kupuuzilia mbali yale madai ambayo yamekuwa yakizungumziwa, mambo ya upuuzi hapa na pale, kwa sababu yeye ako sawa. Kitu kingine nilimuona akiwa kwa glasses, miwani. Maybe amerejea na muonekano mwingine mpya kama kiongozi wa pili, lakini tunatarajia maybe 2025 chape kazi kama naibu rais wa Kenya wa pili chini ya uongozi wa Daktari William Ruto. What do you think? Je, hii si ya kuwa na likizo unaiona kivipi? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, maana tumekuwa tukiangazia kuonekana kwa mara ya kwanza wa Profesa Kindiki baada ya kutoonekana kwa muda sasa.
Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, ninaomba ukaweze kusubscribe. Kuna kitude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau please kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tukaweza kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen, and be blessed.